For years, others have told our stories and taken our narratives. That has led to misconceptions, half-truths, and outright lies. That ends now. It starts with the truth, our truth, a collection of our ideas, thoughts, and aspirations, the ones that propel us, enable us, and ultimately empower us. Find it all at nation.africa. An informed, unbiased, and comprehensive coverage of news and events, with in-depth investigative pieces as well as opinions from the best within and outside the continent. Nation Audio will also provide the best in creative audio experiences. Find fresh, innovative segments to stimulate your mind on Nation Puzzles. Stay up to date with the Nation newsletter. It's simple, affordable, and accessible to you with just one click from 150 shillings monthly. Subscribe now on nation.africa/subscribe and get the exclusive story. Nation, Empower Africa.
If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between.
All soaps wash.
Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy?
Protex.
Protex. Good health starts here.
This is NTV.
Na bila shaka mtazamaji, kila hadithi huanza na paukwa pakawa. Ndio paukwa ya taarifa za NTV Jioni, siku ambayo mengi yamenukuliwa kwenye ramani ya taifa ya Kenya, ikijumuishwa kwamba kile kitendawili cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Juja kuteguliwa na hatimaye usemi wa Rais Uhuru Kenyatta ama ile subra ya kumteua Martha Koome kuwa jaji mkuu nchini ikivuta heri. Ni baadhi tu ya taarifa tulizokuandalia jioni ya leo mtazamaji, lakini kwa moyo mkunjufu nakaribisha kwa taarifa za NTV Jioni. Tupate yaliyomo. Fujo za wanasiasa za tatizo utoaji matokeo Juja, huku George Koimburi wa PEP akitangazwa mshindi na Robert Oimeke wa ODM akishinda Bonchari.
The current positivity rate stands at 7.5% from a sample size of 6,244 individuals tested. This seems to be much lower than what has been reported in the previous weeks.
Kaunti tofauti zafunga baadhi ya vituo vya karantini kutokana na kupungua kwa maambukizi ya korona, lakini mambo bado.
This House approves the appointment of the Honorable Lady Justice Martha Karambu Koome.
Rais amteua rasmi Martha Koome kuwa jaji mkuu baada ya bunge kumuidhinisha. Kilichosalia ni kiapo cha majukumu mapya.
Takwimu zinaonyesha hadi 25% ya wananchi watu wazima wana shinikizo la damu.
Na katika makala ya kila Jumatano ya Kona ya Afya, tunaangazia hali ya shinikizo la damu inayozidi kuhangaisha wengi nchini.
Mubashara kutoka Jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Fridah Mwaka.
Basi mtazamaji, tufanye mtagusano katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTV Jioni. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Mtazamaji, tangulize na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari saa chache tu. Huko Juja, tume ya uchaguzi nchini imemtangaza George Koimburi kuwa mshindi wa kiti cha ubunge baada ya kuwazawadi nguvu ama kuwazidi nguvu wagombea wengine kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika jana. Koimburi aligombea nafasi hiyo kupitia chama cha PEP kinachohusishwa na mbunge Moses Kuria.
Vifijo na nderemo katika kituo kikuu cha kujumuisha kura na katika maeneo mengine ya eneo bunge la Juja. Hii inafuatia ushindi wa mgombea ubunge wa chama cha PEP George Koimburi aliyejipatia kura 12,159 huku mshindani wake wa karibu Susan Waititu wa chama cha Jubilee akishikilia nafasi ya pili kwa kura 5746. Matokeo hayo yametolewa zaidi ya saa 24 baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa hapo jana. Kisa na sababu ni fujo zilizosababishwa na baadhi ya wanasiasa akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro. Tume ya uchaguzi nchini kupitia mwenyekiti wake ilitoa taarifa ya kusitisha shughuli za kuhesabu kura huku ikilaani fujo hizo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema chaguzi ndogo zijazo zinapaswa kuwa tofauti na kuonya wanasiasa wanaoshabikia fujo.
Please share the operation orders on matters election with the Commission so that we move as one people. Otherwise, we shall have a situation of anarchy and lawlessness, as we saw last night, which is a recipe for disaster for not only the upcoming by-elections, but for the general elections next year.
Mbunge mteule wa Juja amewashukuru wafuasi wake na kuahidi kuendeleza kazi zilizoachwa na marehemu mtangulizi wake Francis Waititu maarufu kama Wakapee aliyefariki dunia mwezi Februari mwaka huu.
Tutaweka ofisi ambazo ziko huko mashinani kuhakikisha yule mkaaji wa Juja tumemfikia kwa wakati ambao unafaa.
Ushindi wa Koimburi kutoka chama cha PEP chake Moses Kuria umetajwa na wachambuzi wa siasa kama kengele ya hatari kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na satwa yake ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, hasa ikizingatiwa kuwa eneo bunge la Juja liko katika kaunti ya Kiambu anakotoka rais.
Moses Kuria's party wins in Juja. It is William Ruto who has won the election. So that definitely tells you that the president is no longer an issue come 2022.
Salim Swaleh, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji, hao yakijiri, chama cha ODM kimeshinda kiti cha ubunge cha Bonchari baada ya mgombea wake Robert Oimeke kujizoelea kura 8,049 kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika jana. Kushindwa kwa wagombea wa Jubilee na UDA kumetajwa na wajuzi wa mambo kama afueni kubwa kwa chama cha Chungwa ambacho majuzi kimekumbwa na mtitigo wa ndani. Hebu tumpate mwanahabari wetu kutoka Kisumu, Oko Kusa, akiangazia matokeo ya Bonchari.
Masuko uliotokea katika chama cha Jubilee unaonekana kukigharimu chama hicho tawala, kwani chama cha ODM kimewapiga mweleka wagombea wa Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta na UDA inayohusishwa na naibu wake William Ruto. ODM iliyotikiswa na kura ya mchujo ilitarajiwa kushika nafasi ya nyuma, lakini imewashangaza hata wachambuzi wa siasa na wakereketwa wengine.
Na hatukufurahia jinsi yenye ODM ilifanya ama ilitupatia candidate. Tumeamua kusupport candidate wa Jubilee.
Ushindi wa ODM Bonchari umepoza kidonda cha chama hicho kilichotokana na kushindwa kwenye uchaguzi mdogo wa Matungu miezi miwili iliyopita. Ushindi huo umejitokeza licha ya kwamba baadhi ya wafuasi wake walikuwa tayari wamekihama chama.
We will support Honorable Zebedeo Opore so that we can finish the development that he started.
Mgombea wa Jubilee Zebedeo Opore alitarajiwa kushinda kiti hicho, na hata baadhi ya wagombea walikuwa tayari wamelalamika kabla ya uchaguzi kwamba Opore alipendelewa mno na vyombo vya dola.
I would like to request the government of Kenya, the Ministry of Interior, the Inspector General of Police, to please allow the people of Bonchari to choose their leader in peace.
Tunaambia Matiang'i hapa ni kwao, Wacha kufukuza kila mtu mwingine hapa, alafu kesho 2022 utakuja hapa na wewe utafukuzwa hivyo, utakubali?
Mkewe marehemu mbunge Oroo Oyioka, Bi Teresa Bitutu, alikuwa mgombea wa chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto na aliambulia nafasi ya tatu kwenye uchaguzi huo mdogo.
I came out to contest when my husband died because the people allowed me to contest. Through people's will, that's why I came out.
Mgombea wa ODM Pavel Oimeke aliwamwaga wenzake 12 kwa kura 8,049, huku mgombea wa Jubilee na mbunge wa zamani Zebedeo Opore akishika nafasi ya pili kwa kura 7,279, naye Mama Teresa Bitutu wa UDA akafunga ukurasa wa tatu bora kwa kura 6,964. Ouko Kusa, NTV.
Haya basi, mtazamaji, kazi sasa kwa viongozi hawa ambao wamechaguliwa isiwe tu ni cheche za maneno, kwani wananchi wanatarajia kuona mengi. Tukiachana na masuala ya siasa sasa tugeukie tathmini ya COVID-19 ambapo serikali za kaunti zimeanza kurekodi visa vichache vya maambukizi ya ugonjwa wa korona. Na kulingana na mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora ambaye alikuwa mjini Mombasa leo, tayari baadhi ya kaunti zimeanza kufunga vituo vya karantini na vile vya kuwatibu wagonjwa wa korona. Mwanahabari wetu upande wa Pwani Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Kwa wiki mbili mtawalia, kaunti mbalimbali zimenakili visa vichache vya korona, hali inayoleta matumaini kuwa janga hili linatuondokea.
The current positivity rate stands at 7.5% from a sample size of 6,244 individuals tested. This seems to be much lower than what has been reported in the previous weeks. And if that trend continues, COVID-19 curve will surely flatten.
Pia asilimia kubwa ya wagonjwa waliokuwa karantini wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu.
Counties are winning the war on COVID pandemic. In the last 1 week, isolation beds have increased by 171 from 7,792 to 7,963, following more COVID-19 patient recoveries. The same trend has happened with ICU beds and HDU beds.
Right now we are closing down our isolation centers. Remember when there was a spike, we reopened, and now we are scaling them down, but equipment is kept in our stores. When we need to quickly reopen, we are ready. So my brother, I can assure you that the counties have done a lot.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kutolegeza kamba katika kutii masharti ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo.
Kuosha mikono, kuvaa barakoa na mambo mengine, na kuongeza nguvu katika jinsi ya usafi imetusaidia pakubwa hata kupigana na maradhi mengine.
Hadi kufikia sasa takriban watu 27,000 wamepokea chanjo mjini Mombasa. Wakati huo huo, watu 376 zaidi wamepatikana na korona nchini leo kutoka sampuli 4153. 7 kati yao ni wakazi wa Mombasa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.
Asante Fatma Bugu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha uteuzi wa Martha Karambu Koome kama jaji mkuu wa Kenya baada ya bunge la taifa kupitisha uteuzi huo mapema leo. Na kufuatia hatua hiyo, Jaji Koome anasubiri kuapishwa rasmi kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa idara ya mahakama na vilevile rais wa mahakama ya juu nchini. Wabunge walimtaka Bi Koome kuendelea kutii katiba na kusimama kidete katika kulinda haki na uhuru wa mahakama. Tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia kuchapishwa kwa idhini ya rais kwenye gazeti rasmi la serikali, ni bayana sasa kwamba Martha Koome ndiye mrithi rasmi wa David Maraga. Huku akijiandaa kuanza kazi, ameomba kuzingatia mengi, ila cha mno ni kuhakikisha kwamba haki haimuepuki mwenye kuisaka mahakamani.
Lady Justice Martha Koome must guard zealously, jealously, and religiously the independence of the judiciary. No doubt whatsoever. We know for sure in Kenya It is under attack and it must be protected.
Huku akijiandaa kutekeleza majukumu yake mapya, jaji mkuu mpya amehimizwa kuzingatia suala la kutoheshimiwa kwa amri za mahakama.
There is the issue of the BBI decision by the High Court, and there is an appeal. When she appeared before the committee, Mr. Speaker, she was clear in her thought and mind that criticisms against judges as the net effect of lowering the dignity of the courts.
Our Chief Justice nominee, Honorable Speaker, not only to defend the independence of the judiciary, but also to jealously defend and protect judicial officers against intimidation.
Kamati ya haki na masuala ya kisheria bungeni ilikubaliana na JSC kwamba madai yaliyotolewa dhidi yake Koome hayakuwa na msingi.
Concerns against this nominee were raised by the Law Society of Kenya on what was termed as misapprehension. And I actually do hope that the nominee shall not be on the beck and call of the executive.
Kuchaguliwa kwa Jaji Koome kumewapa ari mpya viongozi wanawake ambao wanasema suala la usawa wa jinsia katika uongozi ni sharti lianze kupewa kipaumbele nchini.
In this age and time, we are still talking of first woman this and first woman that. That is something that we should have left almost 30 years ago. And I'm hoping, Mr. Speaker, that we will not then hound the deputy out of the office because she's a woman.
Kamati ya JLAC ilipowasilisha ripoti yake mbele ya bunge ilimpigia upatu kuwa kiongozi mwenye tajriba na uwezo wa kutekeleza kwa ustadi majukumu yake.
The lady is able to somebody dialogue to solve the stalemate in the appointment of the 41 or so judges.
Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, bila shaka ni kongole kwake Martha Koome, kwani uteuzi wake umeleta tabasamu kwa wengi, hasa kina mama, na wanasema kwamba mama akishika usukani basi kila kitu kishwari. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi huenda akatwikwa jukumu jipya Jumamosi hii la kuwa msemaji mkuu wa jamii zote za Mlima Kenya, huku kwa sasa akifanya tambiko la siku 10 ambalo kwa mujibu wa wazee hastahili kula nyama au kuwa na mahusiano yoyote na mwanamke. Mwanahabari wetu Kennedy Muriithi na mengi.
Ni takriban wiki mbili tangu spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuonekana hadharani haswa bungeni. Wabunge hii leo walitaka taarifa kamili ya aliko, kwani hakuna taarifa rasmi iliyotolewa.
Mr. Speaker, we have been reading in the media that our speaker is under some spell somewhere. He's been put in quarantine for about 8 days or 10 days in some place. How safe, Mr. Speaker, is our speaker?
Is actually available on call, especially from those people who are fairly, I do not want to go beyond there, but it's okay. There is no quarantine whatsoever. So it's nothing that you should. Let's proceed to.
Lakini haya yakiendelea bungeni, Spika Muturi alikuwa kwake nyumbani akiendeleza matambiko ambayo hayatahakikisha amepandishwa hadhi kisiasa. Tuliarifiwa kuwa kwa kipindi cha siku 8 wazee tofauti wamekuwa wakifika kwake kuhakikisha amefuata kanuni zote katika utaratibu wa kumsimika kama msemaji wa jamii la eneo la Mlima Kenya.
We are preparing him to be the spokesman of the Agikuyu.
Kwa mujibu wa wazee hawa, miongoni mwa tambiko alizostahili kufanya ni kuoga na maji kutoka mtoni, na kile ambacho tunajuzwa ni kuwa baadhi ya wasaidizi wake walikuwa wanafika katika eneo hili ambalo liko tu nyuma ya nyumba yake kuyachota maji haya na kumpelekea pale nyumbani ili apate kuoga nayo, wala si maji ya shawa.
I think what they have decided today is that he is following the procedures. He has followed each and every of the requirements, including not doing many things, entertaining young people, entertaining other people. So he has to really do what requires to be ritually pure.
Sherehe hiyo ya Jumamosi ijayo, kwa mujibu wa wazee, haimaanishi kuwa Muturi atakuwa amempiku rais, bali ni sehemu ya tambiko sawia na alilofanyiwa katika madhehebu ya kitamaduni ya Meru.
All the elders of Murang'a, and when I say all, let's say 98% as we represent Over 6,000 elders, we are in agreement of the proposed event.
Hakuna kofia mmeona atawekelewa. There's no coronation. He's being blessed, if you wish, anointed to be the superior of the elders.
It's been a great moment, I must say, for self-reflection and also to look at and consider the issues that affect our region.
Kennedy Mureithi, NTV.
Sina kitu la kusema mtazamaji, si utumwa bali ni mila. Na mtazamaji, basi nikiangazia taarifa ambayo tulikuwa tumeangazia hapo awali ya uchaguzi mdogo kule Bonchari, na peana kunradhi zetu, kwani picha ya Zebedeo Pore sio picha ambayo tuliweza kuiweka hewani. Kunradhi kwa hilo. Nachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi, ukijua kila siku ya Jumatano ni siku ya kona ya afya.
This looks different.
It is. See for yourself.
Okay, so it's a photo.
Look closer. Photos within photos.
What about video?
8K video, beyond cinema quality.
So...
You can pull portrait quality photos straight from video.
But will it last the whole trip?
Battery for the whole trip and the way back.
This is different.
Told you.
Mama yao, angalia mikono yangu imeparara.
Ala, aibu gani mwenzangu, kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako, huku ikiondoa madoa sugu.
Na mikono yangu ni laini na safi.
Nothing that runs this fast is ever really enjoyable. Now try the same with Zesta. Sauce Mosmos. The sauce that runs a lot slower because it's made a lot richer, thicker, tastier. Only when life goes mosmos, it's a lot tastier.
My good man.
Yes.
How is the going?
It's okay, it's okay.
Mambo umefikisha wapi?
The foundation should be done in like a month.
Na kanisa ikiwa yote?
With a good cash flow, it's going to take like 8 months.
That is too long.
Simama hapo. Hapo ndio unahubiria. Now, let me tell you, the congregation is sitting here because the sun always rises from that side. Na ndiposa kondoo wako wasije wakachomwa na jua, mlango ndio ule. And then the choir store their instruments here. And lastly, the Sunday school hall there. Finished.
Fast, stress-free construction. Get your factory-made buildings in 10 weeks with SafBuild. Order yours now. SafBuild, a quality building solution from MRM.
Nunua ofa kama Credo Double Double na Tunukiwa Minutes ili uendelee kuongea zaidi na upate zawadi kutoka Safaricom.
Mimi naitwa Esther Kinyi Mlonga, mkaaji wa Kisumu, mtaa wa Dunga. Mimi natumia Tunukiwa na inanipatia ofa ya Credo Double Double. Unafinya tu *444#. Saa zingine nimetoka sokoni, nimewasili na mboga ama matunda, lakini vile nitaambia customer wangu mboga imefika, nilikuwa na shida kabisa. Lakini saa hii nafika tu kwa kibanda pap, mawasiliano inaenda nywe.
Wakenya wengi wanaendelea kuzawadika kila siku kwa kutumia Tunukiwa na wanapata extra juu ya extra. Piga *444# ili utunukiwe leo.
How are women portrayed in film and television? We look at the facts behind the research.
Did Rwanda's president seek South Africa's expulsion from the African Union? We speak to a journalist who debunked these reports.
Own a plot of land at the Garden of Joy off Kangundo Road. Invest 630K deposit and enjoy your freedom with 19K cashback. Call us on 0790 300 300.
Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV Jioni. Takwimu katika ripoti ya shirika la afya duniani WHO zinaashiria kwamba zaidi ya watu bilioni 1 kote ulimwenguni wana tatizo la shinikizo la damu au presha. Ripoti hiyo inasema kwamba mwanaume mmoja kati ya wanaume 4 ana msukumo wa damu, ilhali kati ya wanawake 5 mmoja ana tatizo hilo. Na shirika hilo linalenga kupunguza vifo vinavyosababishwa na msukumo wa damu kwa asilimia 25 kufikia mwaka 2025. Na hilo mtazamaji, kwenye kona ya afya, mwanahabari wetu Nuru Abdul Aziz anaangazia ugonjwa huu unaotajwa kuwa kimya na unaosababisha maafa.
Unapoamka kila siku kujitosa katika shughuli zako za kila siku, unajua kwamba kati ya asilimia 18.4 hadi 32.6 ya vifo nchini Kenya hutokana na matatizo yanayosababishwa na shinikizo la damu au presha? Basi sasa unajua. Lakini ugonjwa huu ni upi?
Ni ugonjwa sugu ambao hutokana na mishipa ya mwanadamu kutuna, na inapotuna ile kazi ya moyo inaongezeka. Napenda sana kuelezea nikipatia mfano wa kama pampu ya maji nyumbani. Kwa hivyo pampu ikifanya kazi, kama ile mishipa ni midogo ama pampu ina shida fulani ama maji ni mengi sana, utapata kwamba basi ile pressure katika zile pipe ipo juu, ama ile pampu itabidi sasa ifanye kazi nyingi sana na iwe inachoka.
Kwa kawaida tatizo la shinikizo la damu au presha halina dalili, ila likidumu lina madhara makubwa kwa afya. Mtu husemekana kuwa na presha ikiwa shinikizo ni la juu kiasi cha kusababisha matatizo ya kiafya.
Kuna urithi, kwa kimombo inaitwa genetics, ya kwamba zinaongeza uwezekano wa mtu kupata shinikizo la damu upo juu kwa sababu ugonjwa upo kwa familia, na pia kuna yale mambo ya nje sasa ambayo environmental issues.
Sababu hizo zingine ni pamoja na kuwa mtu mweusi, kuwa mnene kupindukia, kutofanya mazoezi, kula vyakula vilivyo na mafuta mengi, kupungua kwa madini ya potassium mwilini, kuwa na msongo wa mawazo na kadhalika, kupatwa na baadhi ya maradhi sugu kama vile tatizo la figo au kisukari, uvutaji sigara, unywaji pombe kupindukia na kutumia chumvi nyingi. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, shinikizo la damu ni ugonjwa ambao huua kimya kimya. Kipimo cha kawaida cha shinikizo la damu ni cha kati ya nyuzi 100 hadi 140 kipimo cha juu na 60 hadi 90 kipimo cha chini. Shinikizo la juu la damu hutokea kipimo hiki kikiwa zaidi ya 140 kwa 90 mmHg kwa muda mrefu.
Mtu hawezi jua kwamba ana ugonjwa, na mtu kama akiwa na dalili huo ugonjwa ushakuwa na madhara kwa viungo vya mwili.
Baadhi ya dalili zinazojitokeza mgonjwa anapowasili akiwa ameathirika zaidi ni kama vile maumivu ya kifua, uchovu wa upesi, kufura miguu, kupofuka kwa ghafla na hata kiharusi.
Shinikizo la damu linaongezeka sana huku kwetu Afrika na Kenya kwa zaidi. Tumepata takwimu zinaonyesha hadi 25% ya wananchi watu wazima wana shinikizo la damu.
Shirika la Afya Duniani WHO linalenga kupunguza vifo vinavyosababishwa na shinikizo la damu kwa asilimia 25 kufikia mwaka 2025. Ni bora kwa kila mtu kuhakikisha angalau anafanyiwa uchunguzi mara moja kila mwaka. Nuru Abdulaziz, NTV.
Naam, basi mtazamaji, kwa kweli Waswahili wakosea waliposema kwamba afya ni taji. Familia ya mfanyabiashara mwenye uraia wa Marekani Bashir Mahamud aliyetoweka Alhamisi wiki jana siku ya Eid ul-Fitri katika njia isiyoeleweka inalilia haki. Gari ambalo linaaminika kuwa lake lilipatikana msitu wa Ngong likiwa limechomwa, na picha za CCTV zinaonyesha mara ya mwisho Bashir alionekana kwenye mkahawa Miale hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Kaltum Jama anasimulia zaidi.
Siku ya Alhamis ya tarehe 13 mwezi huu saa 11 na dakika 23, picha za CCTV zilinasa gari ya mfanyabiashara huyu Bashir Mohamud. Ilikuwa ni siku ya Eid ambapo alionekana mwenye furaha, ambapo hapa aliamua kushirikiana na wafanyikazi kwa kuwagawia pesa.
Baada ya kusalia hapa kwa muda, saa 12 na dakika 49 gari lake linaonekana likiondoka katika eneo hili la Miale Lounge, na hii ndio mara ya mwisho Bashir Mohamud kuonekana, taarifa ambayo mwisho iliandikishwa katika kituo cha polisi cha Muthangari. Hata hivyo, kizungumkuti kinatokana na jinsi gari ambalo linashukiwa kuwa lake ilivyopatikana katika maeneo ya Kibiko huko Ngong likiwa limeteketea kiasi cha kutotambulika. Baada ya familia na maafisa wa uchunguzi kurudi eneo la tukio, inadaiwa kuna watu ambao hawajulikani waliofika eneo la tukio na kubeba mabaki ya gari hilo na kusalia majivu, jambo ambalo sasa limesalia kuwa kitendawili.
Na tunaona huu kupotea kwake si kawaida, lakini idara zetu hazichukui kwa maanani vile. Kwa hivyo tumeona pia ni kama tushaanza kutengeneza makaratasi ya kwenda kotini, ambapo tutakuwa tunaomba koti itupe zinaitwa order za habeas corpus ili mwili au kama amewekwa mahali ambapo amezuiliwa aletwe kotini ili kusudi familia yake imuone, ijue kama kuna hali yake ya afya iko sawa, na kama kuna jambo ambalo wanahitaji kutoka kwake na familia inaweza saidia, basi habari hizi zipeanwe.
Nyumbani kwa mkewe Bashir, Suada Rashid, ambaye amejifungua wiki 2 zilizopita, ametamaushwa na hali ya kutoweka kwa mumewe.
For me, what we want to ask the government is that we just want him back. I just gave birth like 10 days ago. It's pretty much like worrying for us. Like for me, I'm a citizen of Kenya, but then for him not being around, for me, I'm a new mom, it's just so devastating.
The pain that we are feeling cannot be actually, it has devastated my family. I'm not even out of the house myself since then. And somebody who is a patriot of this country and worked for this country 30 years with dedication, I expect we get back our son.
Bashir ambaye ni raia wa Marekani ni mfanyabiashara mashuhuri ambaye amekuwa akiendesha miradi mbalimbali.
He called me around 7:30. The police said that I was the last person that he called. So I was not around. I came back, took the phone, called him back, then his phone was off.
Siku 6 baada ya kuripotiwa kutoweka kwa Bashir, hakuna aliyekamatwa kuhusiana na kutoweka kwake. Polisi wamesema kuwa uchunguzi unaendelea. Kaltun Jama, NTV.
Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kutamausha. Ni maombi yetu kwamba Bashir atapatikana akiwa salama salmin. Nachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, nikirejea tutakuwa tunapiga mbizi viwanjani. Kunani?
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Kwa majina naitwa Elio Otieno, tumia ofa ya Tunukiwa. Unapata kuna customers wengine wananitumia reverse call. Naweza mpigia simu juu niko na airtime kama boss.
Wakenya wengi wanaendelea kuzawadika kila siku kwa kutumia Tunukiwa. Piga star 444# ili utunukiwe leo.
I would have sworn the roof was green.
Aish, yenyewe hiyo roof imeparara. Hiyo sio green. I think we are lost. Mike, hakuna roof ya green hapa.
Pole, watu potea juu imeparara.
Mike, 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 Mike. Hey, this roof looks amazing, eh?
It's the same Covermax roof I've always had. It has never let me down.
Inakakaa juzi juzi by the way, eh?
Get CoverMax. It's more than just a roof. It's color that lasts with advanced color technology.
Naona jenga lini?
Tulia Joe, unaniwekea pressure tena.
Ile time utadecide kujenga, cha kupeleka kwa dealer wa MRM.
Si lazima. Ukiweka, umeweka. CoverMax, a quality product from MRM.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move, And laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Nunua ofa kama Credo Double Double na Tunukiwa Minutes ili uendelee kuongea zaidi na upate zawadi kutoka Safaricom.
Mimi naitwa Esther Akinyi Mlonga, mkaaji wa Kisumu, mtaa wa Dunga. Mimi natumia Tunukiwa na inanipatia ofa ya Credo Dabudabu. Unafinya tu *444#. Saa zingine nimetoka sokoni, nimewasili na mboga ama matunda, lakini vile nitaambia customer wangu mboga imefika, nilikuwa na shida kabisa. Lakini saa hii nafika tu kwa kibanda pap, mawasiliano inaenda nywe.
Wakenya wengi wanaendelea kuzawadika kila siku kwa kutumia Tunukiwa na wanapata extra juu ya extra. Piga star 444# ili utunukiwe leo.
Karibu mtazamaji, tudunde dunde kwenye dawati la spoti. Timu ya KCB ilitoka nyuma na kuwashinda Mathare United magoli 2-1 katika mechi ya ligi kuu ya BetKing katika uwanja wa Ruaraka. Mathare United chini ya ukufunzi wa kocha Frank Ouna ilifunga bao lake kupitia Daniel Otieno. Hata hivyo, bao la Vincent Wasambao liwasazishia KCB, huku mchezaji wa akiba Derrick Otanga akiwahakikishia alama tatu muhimu kwa kuwafungia bao la pili. KCB sasa imepanda hadi nafasi ya pili baada ya ushindi huo ikiwa na alama 33.
Shuti la mbali hapa akitetemesha kamba katika msimamo wa ligi kuu taifa.
Na kwingineko, mbingwa wa mbio za Afrika mwaka 2019 wa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi Benjamin Kigen ametetea ubingwa wake wa mbio hizo kitengo cha wanajeshi wa Kenya KDF. Kigen alimshinda Vincent Ruto aliyekuwa wa pili, huku Elkana Cherop akiambulia watatu katika mbio hizo. Kigen alikamilisha mbio hizo kwa dakika 8 sekunde 31.96. Na kwa upande wa kinadada Joyce Munai alishinda kwa kukamilisha mbio hizo kwa dakika 10 sekunde 2.87. Elizabeth Mueni alimaliza wa pili na Joelin Chemutai akawa watatu. Naam, mpenzi wa spoti, zimesalia siku 35 kabla ya kuandaliwa kwa mbio za dunia magari, yani WRC. Hata hivyo, kabla ya kuandaliwa mashindano hayo, washiriki watahitajika kushiriki katika mashindano ya Ureno wiki hii na Italia mwezi ujao. Baada ya mikondo ya kwanza mitatu ya Monte Carlo, Finland na Croatia, Sebastian Ogier anaendesha gari la Toyota anaongoza msimamo kwa alama 61.
That was it. Breaking into the top three was hard. He didn't feel comfortable enough to push. There was a blow to Elfyn Evans' otherwise faultless first day. It came right on the last stage. He lost his second place. Defending champion Seb Ogier snaffled it up. In the morning, Seb was forced to change a wheel. In the afternoon, he won three stages.
Na kufikia hapo basi, mtazamaji, sina la ziada. Shukran kwa kuungana nasi kwenye taarifa za NTV jioni. Na wacha na hili, tunza maji ya kisima, jamaa wawe wazima. Siku zote ni Fridah Mwaka, nitaitika usiku mwanana.